Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tatizo diverted na ofisi ya msajili. Amedivert malengo ya baraza, na imefikia wakati sasa tunafikiri kwamba ni muhimu kwenda kuwauliza waasisi wa baraza kwamba hivi baraza linavyokwenda ndivyo lilitakiwa liende hivi. Baraza, waasisi wa baraza wapo, Mzee Benjamin Mkapa na Mzee Karume. Hao ndio waasisi wa baraza. Na vile vile waasisi wa baraza tena ni Mzee Mangula na Maalim Seif. Kilichotokea kudivert baraza kuwa hivi lilivyo ni baada ya Mzee Mangula kustaafu katibu wa Chama cha Mapinduzi na kuteuliwa Mzee Makamba, ambapo katibu wa baraza alikuwa katibu wa UPDP marehemu Abdalla Nasoro. Huyu katibu akiwa Zanzibar, Ikulu ikimtafuta ili avialike vyama kwa ajili ya kumthibitisha Mzee Makamba. Hapa ndipo kwenye uchochoro ofisi ya msajili ikaidanganya serikali na kuishawishi na kuhamisha malengo ya baraza kulipa jukumu la kusimamia baraza ofisi ya msajili. Swala tu, nakuja katika swali lako. Swala tu dogo. Hivi baraza limshauri msajili, ofisa wa serikali, mtumishi wa serikali, baraza, wanachama wa baraza na wenye baraza pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais, na rais ndio humchagua msajili, lakini rais kutokana na majukumu yake anamwakilisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi kikao cha wenye viti kikikaa na kutoa maamuzi vikamshauri msajili ambaye ni mtumishi wa serikali, ana maamuzi gani? Hesabu rahisi tu. Yaani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amshauri msajili, hili linawezekana? Kwa hiyo baraza limepotoshwa, serikali imepotoshwa, na ndiyo mpaka sasa hivi uhai wa baraza halijafanya kazi ya kuishauri serikali kwa matukio yote yaliyotokea, ukiwemo chaguzi kuu zimepita, ikiwemo bunge la katiba na chaguzi nyingine na mambo mengine yote yanayotokea ya kisiasa, baraza halijaingia kwa sababu katibu wa baraza ambaye ndio anakubalika kisheria ni mtumishi wa serikali, na wale ambao anabidi aliwapelekea ni mabosi wake, hawezi kwenda kuwaona. Kwa hiyo ndio maana tunadai kwamba, kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba baraza linataka uhuru wake, litoke katika mikono ya serikali. Na hili alilipigania sana Mzee Mapuli, na hili alilipigania sana marehemu Songambele, nani Ngombale Mwiru, kwamba baraza lisiwe sehemu au taasisi ya serikali, baraza liwe NGO huru. Tumeyazungumza hayo sana Sheraton. Sasa basi, kwa mujibu wa muundo wa sasa hivi ambapo baraza linabidi liandikiwe agenda, kikao cha baraza kiandikiwe agenda na katibu wa baraza ambaye ni msajili. Mwenyekiti hawezi kuitisha baraza bila msajili, bila kushauriana na msajili. Na msajili sasa hivi ameshaingia mitini, anaona kwamba sasa baraza linamtoka. Na hata hiyo oda iliyokuwa huko kwamba kuna vyama 10 viko Dodoma, sio kweli. Kuna vyama havikwenda. Sisi ndo tuna margin nyingi, representative nyingi katika umoja huu, na ndiyo sababu ya kuahirisha baraza, kwa sababu wanajua agenda zao zisingefanikiwa katika kikao cha baraza. Kwa hiyo tunasema kama alivyosema mwenzangu hapa, msajili ajitathimini mwenyewe, na vile vile itambulike kuwa na watu Dodoma na kuwa na watu Dar es Salaam. Uhuru ulipata misukosuko hii. Kuna vyama havikutaka uhuru upatikane Tanganyika 61. Kuna watu walikwenda Yuno kusema sisi bado uhuru, na kuna watu walikwenda Yuno kusema tunataka uhuru. Walioshinda wako wapi?
Watu wa haki walishinda na watu wa batili walishindwa. Kwa hiyo itegemewe hata sisi tukiwa hatupo, lakini haki itashinda katika nchi.
Asante sana Mheshimiwa Dovutwa. Kuna swali kutoka kwa Saidi, anasema mwaka 2019 kwa mujibu wa azimio la Zanzibar ni mwaka wa kudai demokrasia. Sasa tumejipangaje? Nafikiri Saidi ulivyouliza, si ndio? Kwamba tumejipangaje. Nitamwomba Mheshimiwa Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo, dada yangu Dorothy alijibu kwa sababu na yeye alishiriki hicho kikao, kwa anaelewa yale ambayo anadhani kwa wakati huu tunaweza tukayatoa kwa public, basi ayaseme. Yale ambayo bado yanasubiri michakato ya ndani ya vyama, basi anaweza akaendelea yakasubiri. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Asante. Kwa mujibu wa tamko la Zanzibar, tumekuwa very clear kwamba mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wa kudai demokrasia, na kama alivyofahamu tulikuwa tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuitisha mikutano ya hadhara katika vyama vyetu na kudai demokrasia pia kwa njia nyingine mbalimbali ambazo zitatangaziwa ile tamko litakapokuwa ratified na vyama vyote.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo. Jamal Mwananchi yeye anasema Masauni ametoa kauli ole wetu. Ningetamani nimjibu, lakini anaweza akasema ninamnyanyasa kwa sababu ya uchaguzi wa Kikwajuni Zanzibar. Mimi ninaomba hebu hili nimpelekee Mheshimiwa Mketo ili aweze kusema. Anatuambia ole wetu. Na hapo hapo unganisha Jaji Mutungi asipofanya haya tunayoyapendekeza au tunayomueleza atafanya nini? Karibu sana Mheshimiwa Mketo.
Asante, asante. Ni
Hatumpati. Basi hebu asimame hapo. Akae karibu na mzee Rungwe hapo.
nisimame tu hapo naweza. Hapa naonekana eh?
Tusogee kidogo huko labda.
Hapa naonekana sasa hivi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nikushukuru sana na niwashukuru pia waandishi wa habari. Swali la mwandishi pale juu ya Masauni, Yusuf Masauni na mkwara wake wa ole wetu. Mimi naomba niwaambie kwamba tutakuja kujadili namna ya kuvuka mtoni tukifika mtoni kwenyewe. Haya mambo ya ole wetu ni mambo ambayo yeye analinda ugali wake. Ni lazima atoe kauli hizo kumridhisha rais ambaye ni mteule, yeye aliyemteua aone kwamba kuna jambo ambalo amelifanya. Lakini hata siku moja umma haujawahi kushindana na serikali, serikali umma ukashindwa. Haijawahi kutokea siku moja. Hili ni jambo la taifa, ni jambo la Watanzania wote, ni jambo la kila mpenda haki na mpenda mabadiliko. Kwa hivyo tunamwambia Masauni, wakati ukifika tutakuja kukutana hapo kwenye mto namna ya kuvuka. Lakini swala la mikwala ya ole wetu, mimi nadhani jambo ambalo anamfurahisha tu rais, kwa sababu ni mtu ambaye amemteua ili kuonyesha na yeye kuna tamko ambayo ametoa, na atamwambia kwa Mheshimiwa Rais, ulinisikia wakati nawachimbia mkwara wale watu. Lakini mkwara wa kawaida, na mimi na uhakika kabisa, hasa sisi CUF ambao tushazoea hizi taratibu hizi za mikwara midogo midogo, mimi nafikiri jambo ambalo tutakaa chini tutaratibu, na nina uhakika wakati ukifika mikutano tutafanya, maandamano tutafanya, kwa sababu ni haki ambayo ipo kwa mujibu wa katiba ya nchi, ni haki ipo kwa mujibu wa sheria za nchi. Yeye anaongozwa na sheria na sisi tunaongozwa na sheria. Mikwara mingine ambayo ipo nje ya sheria hatuwezi kuiruhusu, wakati ukifika tutakuja kufanya. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mketo. Dosvele wameuliza kitanzi kinaning'inia. Tutafanya nini kama jaji akipuuza? Nafikiri hilo limeulizwa pia na Jamal kama sikosei. Jamal nalo hilo pia ameliuliza. Nitamwomba Mheshimiwa Ng'ong'o la sisi basi vizuri sana. Basi mimi niseme tu hili la kwamba la jaji akipuuza, kwa sababu kuna maswali kuna maswali mengine ambayo nafikiri atakuja kuyajibu la Mrema. Tuko vizuri waheshimiwa waandishi wa habari lazima muelewe tuko vizuri kweli kweli. Labda Mama Mtikila, kama jaji akipuuza haya, mmoja kati ya mama mwandamizi katika vyama vyetu vya upinzani, Jaji Mutungi akipuuza, tunafanya nini? Haya tunayoyasema. Karibu sana mama.
Asante.
Nina uhakika Mutungi ni mwanadamu. Kwetu ninakotoka wana msemo kuwa usimpige tumbili ukimwangalia usoni. Ni nyani, nyani ndiye kidogo anafanana na wanadamu. Usimpige wakati ukimwangalia usoni. Kwa hiyo na yeye anajua kuwa anachokoza watu wanaoelewa haki zao na wanaoelewa tutalindaje na kuzidai haki zetu.
Asante sana Mama Mtikila, ya mama viongozi waandamizi kabisa katika siasa za upinzani. Maamuzi gani ya kisheria tunaweza tukachukua? Mahakama zimekwenda likizo na vitu kama hivyo. Sasa tunafanya nini? Pengine Mheshimiwa Rungwe ambaye pamoja na kuwa kiongozi mwandamizi lakini pia ni wakili msomi.
Mimi ningependa kusema kwamba mahakama kweli zimekwenda likizo. Unajua, kwa lugha nyepesi ya kawaida watu wanaweza kufikiri mahakama imefungwa. Mahakama haifungwi, kwa wanakwenda likizo na kutabaki pale majaji. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote tutaliona kwamba hili linafaa kufikisha mbele ya vyombo vya sheria, tutakwenda mahakamani kama tutaliona iko jambo la lazima sisi tukimbilie mahakamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.